Mimi niseme kitu kimoja, nimesikitika sana. Nimesikitika sana kwa hichi ambacho kinaendelea. Unajua klabu ya Simba ni klabu kubwa sana. Na kile alichokiandika ndugu yangu Ahmed Ally kimenifikirisha mara mbili sana. Unajua alianza vizuri kuzungumza, lakini kuna sehemu alifika ni kama anamuunderrate Zimbwe kwamba alipofikia sasa hivi hawezi kupata namba katika kikosi cha Simba. Mimi naweza nikatoa changamoto, anitajie ni mchezaji gani ambaye anakwenda kuziba nafasi ya Zimbwe Junior, na ni mzawa ama ni mgeni. Kama ni mgeni, basi uongozi wa Simba inabidi ujitathmini kwenye hilo. Kama watapata mzawa, na niwe tu muwazi, kwa Tanzania hii, kwenye ardhi ya Tanzania hii, mchezaji pekee ambaye anaonekana ana uwezo walau kwenda kukupa kitu hata 70%, kwa sababu atahitaji mambo mengi ili afike pale alipofika Zimbwe Junior, ni Msindo, fullback wa Azam ule. Lakini nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Azam wanayoijenga timu watamwachia Msindo kwenda Simba. Hicho kitu sione kikitokea, na inawezekana matarajio ya viongozi wa Simba walikuwa wafanye hivyo, lakini baada ya kukutana ndugu yangu msemaji wa Azam, tukapiga story mbili tatu, akasema milango yote ambayo ilikuwa inasemekana kwamba inakwenda kuonekana kwamba kijana anakwenda Simba imefungwa. Na hapo ndipo Simba walipoanza kuona kwamba wanapoteza namna gani ambao watakavyo nafasi, sababu pia Okejepha naye pia hayupo tayari, ameshaondoka. Zimbwe naye huyo tayari ameshaingia Jangwani. Lakini hebu jaribu kuangalia namna gani ambavyo viongozi wa Simba wanaendelea kuudanganya umma wa wana Simba. Mimi nafikiri Ahmed Ally hakupaswa kuandika alichokiandika. Ni kweli ameandika farewell nzuri, lakini kuna sehemu alifika akataka kumtoa thamani Zimbwe kwamba wamefanya maamuzi sahihi kwa sababu Zimbwe ameshuka kiwango ama hakuwa tena na nafasi ya kupata namba katika timu ya Simba. Mimi niseme hivi, Fadlu Davids asipokuwa makini anakwenda kuangushiwa mzigo ambao utamfanya aondoke katika ardhi ya Tanzania, asiwahi kuipenda Tanzania wala chochote ambacho amekiacha nyuma Tanzania, kwa sababu kuna mtego ambao ametegeshewa wa kupewa nafasi kuonekana kwamba yeye ndo anafanya sajili zote zinazoendelea na yeye ndo anakubali kwamba huyu atoke na huyu aingie, ili baada ya ngao viboko vikianza kutembea kila mtu asimame aseme ni yule pale, alafu hiyo rahisi kumfukuza kocha, alafu iwe rahisi kupata sababu kwa nini msimu huu tunafanya vibaya, tunatumia wachezaji ambao kocha aliwatumia, aliwasajili mwenyewe ambaye kocha mwenyewe hayupo. Unaweza kuwa namna gani ambavyo hivyo inakwenda. Lakini Zimbwe Junior kwangu mimi hakuna mbavu ya kushoto kama Zimbwe Junior, hakuna. Yaani tutazungumza mambo mengi sana. Nimeangalia ligi hii kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, sawa sawa, na tunaenda kwenda kuanza msimu mpya mwezi unaofuata hapo kesho kutwa. Sijaona fullback ya aina ya Zimbwe Junior, hata yule ambaye anamfikia tu 70% 80%. Msindo anakuja, lakini hawezi kukugarantii kukupa miaka 10 consistency kama aliyokupa Zimbwe Junior. Na sio kwamba Zimbwe Junior amechoka, no. Kuna kitu hakiko sawa ndani ya Simba Sport Club. Na hizi nakwambia kabisa, tajiri anataka bilioni 64 zile. Alisema ametumia bilioni 84. Tajiri anataka bilioni 64 zile ambazo zilitumika kinyume na ule utaratibu anaosema yeye, ziandikwe kama deni ambalo yeye anaidai klabu. Ndio maana hata katika usajili sasa hivi wanasuasua, kwa sababu viongozi wa Simba wanavutana bado, wakubaliana na tajiri kuandika kwamba hili ni deni. Alichokifanya yeye ametoa ile bilioni 20 ambayo alisema ataiweka, lakini amesema mimi nimetumia bilioni 84, toa 20 ambayo nilisema nitaweka, hizi nyingine nataka ziandikwe kama deni. Ndio maana rudi pale pale katika uongozi wa Simba, katika klabu ya Simba, tatizo sio wachezaji, tatizo sio kocha. Kocha ana shida zake ambazo unaweza kumbadilisha kupata kocha mwingine bora kuliko Fadlu Davids na maisha yakaendelea. Tatizo sio wachezaji, tatizo sio msemaji wao, tatizo inaanzia pale juu. Kwa mfano kama sasa hivi ili wasajili mchezaji lazima tajiri awe ameamka, akipigiwa simu apokee.
Ukipiga simu tajiri amelala, huyo mchezaji umemkosa. Engineer Hersi amepata wachezaji kwa staili hiyo. Simba wana pointi mchezaji, engineer anamwangalia na scan vizuri, anaona hii mali itatufaa baadaye. Anapita nayo kama kipanga. Yaani engineer kazi yake mkisha point tu anaangalia, tajiri bado amelala. Anapanda ndege, akifika kule tajiri hajaamka, anakaa na mchezaji, anazungumza naye, anamalizana naye huku, anakuja huku nyumbani, anamaliza kila kitu kama wafanywa kwa Balakonte tu. Balakonte ilikuwa ni mali ya Simba kweli. Lakini kuna namna tajiri alikuwa amelala, hajaamka bado, kila akipigiwa simu hajaamka, pesa ziko kwake. Na hapa ndipo ninaposema mimi kuna shida. Shida ambayo itaipeleka Simba pabaya sana msimu ujao. Kwa sababu angalia namna gani ambavyo Azam inajitengeneza, angalia Yanga inavyojitengeneza, angalia Singida Black Stars inavyojitengeneza, angalia timu nyingine zote zinavyotengeneza. Unaiweka wapi Simba? Kimataifa unaiweka wapi? Mimi nina uhakika hata Jean Charles Ahoua angekuwa hana mkataba na Simba asinge saini Simba msimu huu. Hilo nina uhakika nalo. Ni kwa sababu tu ana mkataba, kwa hiyo akivunja atapoteza pesa zake. Kwa hiyo ni bora avumilie alafu amalizane nao ili yeye ndio aje kuwadai sasa. Unaona namna gani? Kwa hiyo naiona Simba ambayo inakwenda kuzalisha migogoro na wachezaji wengi, na utakuja kunotice Simba itaweza kachukua wachezaji wa kawaida sana, tena watakuwa wengi ni wa ndani. Na akichukua nje basi achukua wale wakina Sawadogo, wakina Babakar Saa na Bridio. Sasa kama leo hii mnaambiwa mlipe bilioni 64 ambayo ilitumika kinyume na utaratibu, ametoa bilioni 20 ambayo aliwaahidi kwamba atawapa kama mdhamini. Haya, hiyo bilioni 64 Simba inaipata wapi? Lakini kuna watu wanakaa wanaibeza Yanga ambayo inatumia wanachama wake kujipatia kipato. Ndio klabu zinavyoendeshwa duniani. Mimi niseme kitu kimoja, na hii kauli ninairudia tena na ninairudia tena na nitairudia tena. Mohamed Dewji anayehitaji Simba kuliko Simba inavyomhitaji Mohamed Dewji. Yaani Mo anayehitaji Simba kuliko Simba inavyomhitaji yeye. Kwa hiyo anachokifanya yeye, anawapini sehemu ndogo tu ambapo wanashindwa kufurukuta, na ndicho kinachoendelea sasa hivi. Kwa hakuna namna yoyote mchezaji kama Shabalala ambaye amemaliza mkataba anajua kabisa umri wangu na maisha yanavyoenda sasa hivi natakiwa nipambanie vizuri ili nitakapomaliza mpira niwe nimemaliza mpira katika level fulani. Alafu leo uje kumwambia anakupa demand yake. Mlikuwa wapi wakati huyu mchezaji anakaribia kumaliza mkataba miezi 6 mwaka mmoja uliopita nyuma? Zilizopo ni kwamba anayemsimamia wakala wa Shabalala alikuwa hana maelewano vizuri na uongozi wa Simba kwa sababu ya mambo haya haya ya pesa. Kwa hiyo akaweka bids mezani kwamba ili mchezaji wangu asajili, msimu uishe, tukae mezani tumvaluate, tuone thamani yake, acheze. Lakini thamani yake hawajaiona. Na sio kwamba Simba hawamtaki Shabalala, ni story zile zile za sungura na ndizi, sizitaki mbichi hizi. Wakati ameshazirukia, amezirukia na kuzirukia tena. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, alichokifanya msemaji kwa kweli niseme tu it is not fair kuonyesha kwamba Simba ilikuwa sawa kumwacha Shabalala kwa sababu asingeweza kupata namba kwenye timu ya Simba. I said natamani kuona left back itakao kuwa Simba msimu ujao.
Tuna uhakika kabisa Shabalala anatua Yanga.
Yes.
Huo ni uhakika.
Nilishasema toka juzi kwamba hizo ni asilimia 90 mpaka 100. Na hicho alichokifanya juzi jana nafikiri kuwaaga mashabiki wa Simba kwangu mimi kimenithibitishia na chanzo changu cha habari kile ambacho nilikuambia hata kwa issue ya Balakonte, nilikwambia na niliwaambia tena na waandishi wengine, nina 100% huyo hapo kashatambulishwa tayari. Kwa hiyo kazi inayokuja sasa hivi ni kuhakikisha ya kwamba anakwenda kusajiliwa tena mtu mwingine ili maisha mengine yaendelee.
Mpaka sasa hivi Simba hawajatuonyesha usajili wowote, tunaona wachezaji wanaondoka tu. Tunaiona Simba inaenda wapi sasa?
Hawawezi kusajili kwa sababu hawana pesa. Pesa anazo tajiri.
Na tunaona ugomvi sasa Mangungu Mo. Inasemekana huko ndani vita nzito.
Vita lazima mzuri kwa sababu aliyechukua ubingwa ni Simba. Lakini haya yote wanachama na viongozi wa Simba ndio wanaotaka hii mambo yaendelee hivi, kwa sababu pesa ya taasisi kwa nini inashikiliwa na mtu mmoja? Yaani kwa nini yeye ndo awaamulie tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi? Kuna tatizo kubwa hapa chini linapikika. Lipo kubwa. Na huu moshi huu unaovuka kidogo kidogo hapa walipofika sasa ni moto unakwenda kuwaka. Nilisema msimu uliopita wakati tunamalizia msimu huu, niliwaambia baadhi ya waandishi wenzangu kuja kunifuata kunihoji, niliwaambia hivi, ile tarehe ilikuwa ni tarehe 25 ndo dabi, Niliwaambia tarehe 25 kuna viongozi watatoka pale kwa Mkapa wakikimbizwa na viboko. Pona pona ya viongozi wa Simba ile tarehe 25, vyombo vya ulinzi na usalama Chini ya kiongozi wetu, jemedari wetu kabisa, mkuu wa usalama Dar es Salaam, inspekta wangu mkuu kabisa Muliro, alisimamia na kuhakikisha kwamba amani inatawala, na aliwaekea ulinzi mkali sana, la sivyo wangecharazwa viboko wale. Na ndo maana kama umenotice, Mo atokee kwenye mechi yoyote ya Simba, kwa sababu anajua kuna maswali ataulizwa, atashindwa kujibu, afu atamchapa viboko. Ifike sehemu watu waanze kujiuliza, pesa Simba anazoingia robo finali, robo finali, back to back miaka 4 5 nyuma, na juzi hapa akacheza finali, hizi pesa zinaenda wapi? Nani anazo hizi pesa na anazishikilia kwa mustakabali upi? Mnaniambia mimi Mo anatumia pesa zote. Mlishawahi kukaa chini mkaithaminisha thamani ya Simba 2025, 2024, 23, 22, kuanzia hapa turudi nyuma, thamani ya Simba value yake sokoni ni bilioni 20 kweli? Sawa, umetumia pesa nyingi kutoka 2018. Hiyo Simba unayosema wewe umetumia pesa zako toka 2018, unaibrand bidhaa zako, huduma zako, biashara zako kupitia jezi za Simba, na wachezaji wanapiga mpaka picha na mindoo ya sabuni, mambo mengine mbalimbali. Hiyo ni promotion brother. Professionally mimi ni marketer, najua gharama ya kubrand vitu. Gharama ya kumlipa mchezaji mmoja huko duniani ni kubwa. Lakini wachezaji hao hao wa Simba wanabeba ndoo za sabuni, wanabeba masabuni, wanabeba ma energy drink, wanabeba vitu kibao tu. Hizo sio biashara zao, wala sio biashara za klabu, ni biashara za tajiri. Leo hii kwa nini tajiri aone kwamba yeye ndo ananyonywa wakati yeye anaitumia taasisi kuendesha mambo yake? Nataka watu wa Simba wajiulize hili swali. Thamani ya klabu yao ni bilioni 20 toka 2018 mpaka leo. Lakini pia wewe unayesema umetumia bilioni 84 leo, sisi na sisi tupigie mahesabu, umeitumia taasisi yetu kujiendesha kibiashara wewe, kujibrandi wewe kwa kutumia vitu vyote, umetumia gharama kiasi gani? Yaani sisi tumefaidika nini na wewe? Kama unatudai, na inavyosemekana kwamba katika hiyo bilioni 84 aliyopiga mahesabu amechomoa bilioni 20 ambayo aliwaambia, anawaambia viongozi kwamba hii ibaki iandikwe katika vitabu vyenu vya kumbukumbu, ili ni deni ambalo nawadai. Hapo tunaelekea wapi? Anataka kuja kujitengenezea mazingira ya kutaka kuimiliki Simba. Kama kuna interview moja anasema kabisa, kama kuna vitu vya hasara ambavyo wameshawahi kununua duniani, kimojawapo ni Simba. Ile kauli ilikuwa na utata mwingi sana, lakini inawezekana kweli kuna wahuni wameshamuuzia timu ile bila watu kujua, inawezekana. Lakini sasa hivi watu wakidai, na yeye ndo anadai vya kwake. Kwa mimi niseme kitu kimoja, Simba haimuhitaji Mo kama Mo anavyohitaji Simba kujiendesha kibiashara.
Ni sawa sasa kwa wakati huu tuseme Mo aondoke, aiache Simba, itafute mdhamini mwingine ambaye anaweza akaishi.
Mimi Simba haitakiwi kutafuta mdhamini brother. Yaani Simba iweke tu bwana, tunauza share zetu 40%, 60 zinabaki, 40 tunaziuza. Na hizi share 40, 40% tunaziuza bilioni 80 au bilioni 40 sorry. Uone kama hayajaja makampuni makubwa. Mmoja ya kampuni ambayo unajua inaweza ikaja pale ni Azam Limited. Lazima watakuja tu na wataweka pesa na Simba itabadilika na mpaka kiwanja watapata Simba. Leo unataka kuniambia unaishutumu timu kwamba inakula hasara alafu bado unaendelea kung'ang'ania? Hakuna mfanyabiashara anayepata hasara akaendelea kufanya hiyo biashara. Ni Mohamed Dewji peke yake duniani.
Kwa hiyo Mo aondoke tu.
Kwangu mimi, kwa hapa tulipofikia, kwa mustakabali mzima wa timu ya Simba, aende tu akapumzike akafanye vitu vingine. Atuachie Simba tuiendeshe. Tuna uwezo wa kuiendesha Simba. Simba ina mashabiki ambao mpaka leo hawajasajiliwa. Brother, ukiwachukua mashabiki wa Simba ukawaambia wa convert wawe wanachama, ukapata wanachama milioni 1, chukua milioni 1 zidisha kila mwanachama akupe shilingi 10,000 kila msimu. Ukizidisha pesa unayopata hapo ni billions of money ambayo unaweza ukaiendesha. Alafu bado mwisho wa siku kuna hizi logo zinazowekwa humu, kuuza zile merchandise, machupa, si majezi, si t-shirt, kofia, traki, nini, zote zile merchandise. Ukamtafuta mtu mwenye akili timamu, mfanyabiashara anayejua nini maana ya biashara, akaweka pesa yake, ukachanganya kwa zile wanachama. Brother, Simba inaenda.
Machange, wakati unazungumza hapo nikakuta mjadala mmoja kwenye mtandao wa kijamii leo, wakasema wachangie Simba, at least mashabiki wajichange change, at least itoke hata bilioni 1. Kuna mtu akauliza zile pesa ambazo tulichanga kwa ajili ya kutengeneza ukuta wa Bunju, mbona mpaka leo hatujapata maelezo yoyote?
Sio hizo tu. Sio hizo tu. Kuna bakuli moja lilipita hapa nyuma.
Na hakuna maelezo yoyote.
Kuna pesa za viingilio zilipita hapa nyuma, watu wakasema zitaenda kutumika kwenye Simba Day, kama una kumbukumbu vizuri.
Kwao mashabiki wa Simba ndo wanaoongoza kwa kuliwa pesa zao na uongozi wao bila sababu yoyote. Wamechanga pesa nyingi sana ambazo hazijulikani ziko wapi. Chukua hii ninayokuambia, kikao cha Simba kitakachofanyika mwaka huu, kile kikao kikubwa kitakachofanyika mwaka huu, mkutano mkuu utakaofanyika mwaka huu, hakika nakwambia kama mheshimiwa wa ulinzi na usalama katika jiji la Dar es Salaam hataingiza jeshi la wanajeshi la wananchi mule ndani, Sio kuchapa viboko tu, kuna watu wanatoka mule ndani hawana meno.
Mkutano mkuu, kuna watu watachapwa viboko.
Kuna watu wanatoka mule ndani hawana meno, kwa sababu kuna maswali magumu ambayo viongozi watashindwa kuyajibu, alafu kwa bahati mbaya Mo mwenyewe akiwa mule ndani akinyoshoa vidole akishindwa kujibu, hakika ninakwambia sijui kama atatoka mule ndani.
Nikushukuru sana. Hawana meno. Mo atamng'oa meno.
Brother, hii ni timu ya watu. Hii sio timu ya mtu binafsi. Huwezi ukaniambia unapata hasara kwenye biashara afu unaendelea nayo biashara. Huo ni uongo na ni wizi. Leo hii unatoka unasema unafanya biashara, unapata hasara, umetumia bilioni 84. Leo hii unaendelea kupoteza pesa zako. Wewe una pesa nyingi kiasi gani? Achana hiyo timu inakupa hasara. Lakini hawezi kuiachia kwa sababu anaihitaji hiyo timu ili biashara zake ziweze kwenda, na mwisho wa siku ijengee value hiyo timu. Angalia kitu anachojifanya GSM. GSM amemweka pale Engineer Hersi Said. Kwangu mimi engineer kwa GSM ni kama business partner wake. Lakini pia Engineer Hersi Said ni mtu ambaye anaitaka Yanga isogee ili biashara zake GSM ziende. Engineer anahakikisha Yanga inaenda. Kwa hiyo Yanga ikienda na GSM anakwenda. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda parallel, vinafatana hivi hapa na kule, huku na huku, huchu na huchu, mwanzo mwisho, tunaambatana hivi. Lakini leo hii huwezi kumuona engineer anaikandamiza GSM au anaikandamiza Yanga, kwa sababu hii button ukikandamiza yoyote wote mnaumia. Kwa sababu gani? Mnategemeana. Lakini kwa upande wa pili, Simba ambacho kingine walikosea, na hichi ni kitu ambacho nakisema mara nyingi sana, uongozi wa Simba ulifanya kosa kubwa la kiufundi kumtoa Barbara Gonzalez. Yule ndo alikuwa ana act kama Engineer Hersi, na alikuwa ameshaingia kwenye mfumo wa mpira wa Afrika tayari. Kuna vikao vingi ambavyo kina Yanga kina GSM walikuwa hawaja kuingia, Barbara alikuwa anaingia. Leo hii tunamuona Engineer Hersi anapaa kimataifa. That guy is very intelligent. Brain yake ni kubwa, sio tu kwenye biashara ya mpira. Biashara ya mpira alikuwa haijui kihivyo. Ndio maana anaenda kusoma zaidi, kusoma zaidi, kusoma zaidi, yeye na msaidizi wake. Hizi biashara nyingine huku ziendesha kuzisimamia ni kazi rahisi. Kwa hiyo anataka kupata knowledge kubwa. Brother, ogopa wazungu, Waarabu wakakaa chini, wakaunda chama. Alafu wakaona sasa wewe Mwafrika, wewe ngozi nyeusi, wewe unafaa kuwa rais wa vilabu vyote barani Afrika. Hiyo haikuja by default, haikuja bahati mbaya. That guy is very intelligent kwenye mpira, lakini pia hata kwenye biashara yuko very smart. Na ndio maana yeye na GSM ni hivi, na ndio maana popote Yanga ilipo Engineer Hersi yupo. Siku ambayo Engineer Hersi hayupo uwanjani ndio siku ambayo Yanga inafungwa. Yanga ilitolewa kimataifa kwa sababu Engineer Hersi alikwenda kwenye jambo la kitaifa Dodoma, kama una kumbukumbu vizuri. Hawakuona yani, kuna namna akiwa pale jukwaani kila mtu akiangalia, huyo jamaa na uhusiano naye mzuri sana, huyo jamani ananipambania kimataifa, huyo jamaa ananipambania madili yangu, huyo jamaa sijawahi, yani kila mtu akigeuka hivi akimuona engineer amekaa ameshika tama pale juu aelewe. Ndio naona mtu kama Stephane Aziz Ki anapiga mikombora hapa na Kariakoo ikiitika, anakimbia uwanja mzima, anamuonyesha bosi, hilo la kwako ulochukua hilo, hilo ni zawadi yako. Wakina Clement Mzize, wakina Pacome Pedro Zouzoua watashangia, lakini watageuka kuangalia, bosi upo, umeona na hili hili. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kibunda kiwepo. Kwa hiyo relationship ya wachezaji na uongozi unatakiwa mkubwa sana, na ndio kitu ambacho Simba wanakikosa.